Kwenye hilo jengo, wote walioko kwenye hilo jengo tunataka waone Mungu yuko na wewe. Ngoja, ngoja, ngoja. Jana nimepata ushuhuda ukanifurahisha. Pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna dada mmoja yuko hapa, sijamuona leo. Sasa ni administrator pale. Kuna mwanafunzi wa masters alikuwa anatakiwa agraduate saa 8 mchana, saa 2:30 asubuhi kitabu chake hakijawekewa sahihi ili apewe nini? Degree. Saa ngapi hiyo? Saa 2:30. Na saa 8 nini? Ni graduation. Secretary wa mkuu wa chuo akamwambia nenda kwa fulani akukwamue. Anamwambia yule anayetakiwa kufanyaje? Kugraduate. Anamwambia nenda kwa fulani. Huyo anayeambiwa aende kwake haendi kumuona kama administrator, anaenda kumuona kama kuhani wa Bwana. Sasa yule mwanafunzi kwa sababu ya sayansi kichwani akamuuliza yule, huku analia, anamuuliza naenda kwake anikwamue kivipi? Sasa hujui, saa hizi ni saa 2:30, saa 8 natakiwa ugraduate, saa hii haijawekwa, nenda sasa. Sasa labda kanisaidia kumuita, mimi sijui. Akaenda akamuita yule secretary, akamwambia hivi, huyu mwanafunzi anatakiwa graduate saa ngapi? Saa 8. Saa hizi ni saa 2:30. Profesa anayetakiwa kusaini hajaja, tumepiga simu hapokei, hatujui yuko wapi, naomba mkwamue. Secretary anamwambia huyu mama ambaye ni administrator lakini pia ni kuhani wa nani? Wa Bwana. Yule kuhani sasa, kwa sababu anajitambua, sasa Mungu Baba, mimi hapa nina nafsi yako ya kwanza, ninakutuma uende kwa profesa fulani aje hapa sasa hivi aweke sahihi, natanguliza damu ya msamaha iondoe vikwazo vyote njiani vinavyoweza kukuzuia wewe kwenda na kumkamata kuja hapa. Nimekutuma kwa damu yako mwenyewe, imekwisha tokea. Akamalizia kwa kusema hivi, profesa uje hapa sasa hivi uweke sahihi, huyu mwanafunzi agraduate leo leo. Hawajakaa sawa, profesa anapaki kule nje. Shika neno. Baada ya dakika 5 naingia pale, nauliza, wewe ndugu unafanya nini hapa? Masters yangu iko kwenye meza yako haijawekewa sahihi. Mungu wangu, sijaweka sahihi. Hebu leta haraka sana. Shika neno. Yule mwanafunzi akasema, wewe mama, hii ni nguvu gani? Hii ni nguvu gani? Mimi nimeokoka Lutheran, nimelia usiku kucha. Nimelia usiku kucha, nimegaragara madhabahuni, sijalala nyumbani kwangu. Na nilishakata tamaa leo, nilijua basi. Nauliza, hii nguvu gani? Akamwambia, huu ni wokovu wa Baba. Akamwambia hivi, nimeokoka siku nyingi, ni kitu gani hicho unaniambia? Akamwambia, lazima uokoke nafsi, na lazima pia uende kwenye level ya baba, toka kwenye level ya mwana. Akasema, unanichanganya, unaongeaje? Akamwambia, nenda kwanza kwenye graduation, urudi siku nyingine utaelewa vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kila mahali mlipo muonyeshe mko na nani? Mko na Mungu. Mtoe majibu. Mtoe nini? Majibu. Karibu.
Kanisa. Naitwa Heri Thamani Halisi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya project ambayo anaifanya yeye mwenyewe. Nilienda kiwandani kwa ajili ya kuanzisha project yangu. Nilipofika kule nikaelewana na wale wahindi wa kile kiwanda, tukapatana na nikalipia asilimia 75. Wakanambia lete picha ambazo nataka kuweka kwenye hii project yako. Nikaenda kwa baba nikachukua picha. Siku nimefika pale, wale wahindi ambaye alipokea ile picha akaanza kunizungusha kila ofisi, anashangaa, anasema huyu ameleta picha ya baba mpaka mafuta. Sasa Nikashangaa kwa nini ananizungusha huko ofisini, kila mahali akanizungusha, nimepeleka picha ya baba mpaka mafuta. Mwisho wa yote akanambia projekti yako sitaifanya, nitaifanya ukitaka kuja kupokea kazi yako mpaka mwezi wa pili mwakani. Nikamwambia sasa ni kwamba hakuna material au umegoma kufanya hiyo kazi? Akasema siwezi kuifanya mpaka mwezi wa pili. Nikarudi kwa baba nikamweleza. Baba akanambia nilijua tu hilo litatokea, lakini nikupe kuhani. Nikamwambia imekuwa. Akanambia shiriki mtamtamu uhame kituo na kuhani. Nikashiriki mtamtamu. Nikamwambia baba nahama, akanambia imekuwa. Nilipotoka nje ya geti nikamwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya huyu kuhani hapa ninayehama naye. Nimefika tu kiwandani, nilishangaa yule muhindi yule yule aliyenikatalia kufanya ile kazi ndio yeye amenipokea, amekimbia ofisi zote mpaka 11:30 nimeshapokea sample. Na nashukuru Mungu sasa hivi kazi inaendelea mpaka lango la pili naenda kuchukua mzigo. Namshukuru Mungu.
Shika neno mliopewa neema kubwa. Mimi naitwa Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Nimesimama hapa kumshuhudia Mungu kuhusu uhalisia wa utendaji wa kicho cha Mungu mtaani. Pale ninapoishi kuko karibu na eneo linaloitwa Leaders Club, panapofanyika matamasha ya aina nyingi nyingi, na kuanzia lango la Nafsi Moja Halisi kulikuwa na tamasha la usiku kucha. Sasa tamasha kama hilo huwa linaleta vibaka wote wa Dar es Salaam, kuanzia Temeke na maeneo yote ya Dar es Salaam, wanakusanyika pale, maana wanajua kwamba watu watakuja na wao watapata nafasi ya kudokoa. Kwa hiyo sasa ikafika jana, nikatoka mwenyewe kuja kanisani kwenye saa 10 hivi ya nuruni. Nikafika njiani, huwa natembea kama kilomita 1 hivi kufika Moroko kuchukua basi. Nikakutana na vibaka wamevua mashati kabisa. Basi waliponiona wakaniambia, "We mama, njoo tu, njoo upite, sisi hatukugusi, njoo upite salama, wala usikimbie." Basi natukuza Mungu kwa sababu kicho cha Mungu kinafanya kazi.
Shika neno mliopewa neema kubwa. Namshukuru Mungu Baba kwanza kukanyaga tena mahali pake alipopachagua akaliweka jina lake. Nina mwezi mzima na zaidi nimekanyaga sana hapa. Lango la 23 Zivu nikiwa nakuja madhabahuni sikugongwa kabisa na bodaboda. Lakini Mungu Baba mwenyewe alikuwepo akanihudumia. Baada ya kugongwa, maaskari tayari walikuwepo wakanihudumia wao wenyewe kila mahali. Namshukuru Mungu, niligongwa utayari ulivimba, lakini sikupata damu ilitoka sana. Nilienda matengenezo, wakanipima x-ray, wakasema nimepata sana, sina mahali popote nilipoumia. Namshukuru Mungu Baba tena wafunuliwa walikuja wakakuta tayari Baba akishanihudumia. Wakasema hatuwezi kukuacha ukakaa mlima wa moto, hakuna wa kuweza kuhudumia huko. Namshukuru Mungu akanipeleka kwao, nilienda Tabata. Hawakunipeleka kwa ajili ya kwenda kuhudumiwa, nilipeleka kwa ajili ya kwenda kumshuhudia Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi. Nilipokuwa pale, wakati utayari una nguvu sana, nilikuwa najitahidi kuchechemea naenda kushuhudia. Namtukuza Baba kwamba nimepata matunda kule Tabata, lakini nilikuwa sana na mawasiliano ya kule. Kwa hiyo nilichoahidi ya kwamba naenda kuchukua DVD, naenda kuchukua na namba ya kuhani wa Tabata nije niwachukue niwapeleke. Kwa hiyo namtukuza Mungu Baba aliyeniepusha na mauti. Kwa kuwa lugha ya Mungu Baba ni shukrani, na mimi naahidi naleta t-shirt 10 zilizoandikwa lugha ya Mungu Baba ni shukrani.
Shika neno mwenye neema kubwa. Shika neno ulioinuliwa ndani ya kizazi cha Mungu. Mimi naitwa Hatima Moja Halisi, kifaa cha Mungu Baba. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya lango la jana. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa lango la jana Mungu Baba ametupa moyo wa agano jipya.
Mungu Baba kwa sababu nilikuwa nina mawasiliano ambayo sijayafunga na raba bendi kabisa. Lakini kwa kuwa Mungu Baba ametupa moyo wa agano jipya, akasema ya kwamba kila kitu chetu kimefunuliwa kuwa kipya. Ninamshukuru Mungu Baba kwa kuwa yale mawasiliano yalipotea jana. Nimetafuta kila mahali. Nakumbuka sana nilipokuwa nimeweka hapa madhabahuni, nimezunguka kila mahali nikawa nimeiona sana. Lakini baadaye nikapata ufahamu kwamba tumepewa moyo wa agano jipya ambao kila kitu chetu kimefunuliwa kuwa kipya. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa lango la jana nimepokea mawasiliano mapya, na namshukuru Mungu kwa kuwa hata mimi sasa hivi ni mpya na nina moyo wa agano jipya na kila kitu changu ni kipya.
Nimekuwa.
Ninamrudishia Mungu sifa.
Tunamshukuru Mungu. Wewe ni mpya, una moyo mpya, moyo wa agano jipya ambao unalindwa na nani? Na Mungu mwenyewe, kwa sababu tumeona kabisa huko nyuma hakuna aliyewahi kulinda moyo wake, ila huu tunaopewa unalindwa na nani? Ni Mungu mwenyewe. Maana neno linasema ukikesha kulinda nyumba yako ambayo bila kulindwa na Mungu unakesha bure. Sasa hilo neno limetimia. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda alizosikia, kwa sababu ni zako. Umeitika kinyonge. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua Mungu na istahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa kuonekana kwetu, tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Asante Baba, tunakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutendeka. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa rehema zako na upendo wako. Asante kwa ajili ya shuhuda hizi ambazo wewe mwenyewe umeshuhudia jinsi ambavyo unatenda kazi pamoja nasi. Asante kwa ajili ya wote uliowaponya wakiwa wamegongwa na gari. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wote uliowaepusha na majambazi. Asante kwa kuwa kichwa chako kiko kila mahali. Tunakushukuru kwa ajili ya waliopata watoto, barikiwe kwa ajili ya wote ambao umewapa vitu vipya. Asante kwa ajili yetu wote tumepokea huo moyo wa agano jipya kwa utukufu wako mwenyewe. Imekwisha kuwa. Basi naomba wimbo wa kuabudu, alafu tupate mwanzo usio na uharibifu wa ibada leo. Wimbo wa kuabudu, alafu utatupeleka kwenye fundisho la mwanzo usio na uharibifu wa ibada leo.
Wewe ni nimepata